Tunakamilisha matangazo yetu kwa kuangazia masuala ya teknolojia. Kampuni moja ya bima inayotoa huduma zake nchini Kenya, Ethiopia, Zambia na Nigeria imeanza kupata umaarufu kwa wakulima wadogo wadogo ambao wanakabiliwa na changamoto zilizoletwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa kutumia mfumo wa teknolojia ya simu za mkononi, kampuni hiyo iitwayo Pula imebuni app ambayo imewaletea faida wakulima wengi baada ya mazao yao kuharibika, aidha kutokana na ukame au hata mafuriko. BMJ Muriithi anatupasha.
Wakati zao la dengu la mkulima huyu wa Kenya Waki Munyalo lilipungua kwa robo tatu mwaka jana kwa sababu ya ukosefu wa mvua, bima ambayo awali haikuwepo kwa wakulima wengi barani Afrika iligharamia mazao hayo na kumlipa kiasi cha pesa ambacho bila ya bima hakingepatikana.
Ni nzeo nitwae na nituthangaasya
Munyalo mwenye umri wa miaka 38 na mama wa watoto kadhaa alikuwa amechukua bima ya kampuni ya Pula ambayo inalenga kutoa huduma kwa wakulima wa Afrika wanaokabiliwa na changamoto mpya zinazohusishwa na mabadiliko ya hali ya hewa.
Ndio Kwisila mbuani.
Hali ya hewa imebadilika katika miaka ya karibuni na mvua kupungua.
Lakini kwinaua ukethia ndwakwatania nesa. Lakini yu indi kuka ituka vaa mwanzo kukua nesa itiuka itiamba kuvyuva vandu va ta syumwa 3 na muthanga uu niuvyuvaa muno.
Hapo zamani mvua zilitosha na kuleta mavuno mazuri. Siku hizi mvua huja na kutoweka kwa takriban wiki 3.
Yu itiuka itiambia kupoleka kukwatania.
Kisha kunapokauka, huu mchanga hupata joto sana na mazao hukauka tu.
Msimu uliopita Munyalo alilipwa fidia ya kiasi cha shilingi 12,000 za Kenya, sawa na dola 110 za Marekani. Hiyo ilimaanisha kwamba angeweza kumudu karo ya shule kwa mtoto wake mdogo. Bila malipo hayo, mtoto angelazimika kuacha shule. Kilimo ndicho kinachochangia pakubwa katika pato la uchumi wa mataifa mengi ya Kiafrika pamoja na Kenya, ambapo wakulima 600,000 wamechukua bima na kampuni ya Pula katika kipindi cha miaka 6 tangu ilipozinduliwa. Daniel Mbuvi ni mkuu wa operesheni za kampuni ya Pula nchini Kenya.
We are trying to help them by distributing insurance products that will enable them to fight advanced climatic changes.
Tunajaribu kuwasaidia kwa kuwapatia bima itakayowezesha kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Things to do with rainfall, whether it's excess rainfall which causes flooding and hailstorms, whether it's less rainfall which causes drought and causes land loss, things to do with desert locusts, which of late has been a nuisance to farmers.
Masuala kama mvua, iwe ni mvua nyingi ambayo husababisha mafuriko au ukosefu wa mvua, hali inayoleta ukame na kusababisha kupotea kwa mimea. Masuala kuhusu nzige wa jangwani ambao kwa muda mrefu wamekuwa kero kwa wakulima na kuleta hasara kubwa. Hali kadhalika kushughulika na majanga mengine ambayo yanaweza kumwathiri mkulima.
Maafisa wa kampuni hiyo wanasema kwamba wakulima wanaweza kuhakikisha wanapata malipo ya mazao yao hata yakikauka au kusombwa na maji kwa kulipa kiasi kidogo tu cha pesa, hata kikiwa ni kama dola 5 hadi 10, sawa na shilingi 500 hadi 1000. Shirika la habari la Reuters linaripoti kwamba mbali na Kenya, kampuni hiyo imewasajili wakulima wapatao milioni 4.6 nchini Nigeria, Zambia na Ethiopia kati ya nchi zingine. Mhasisi wa kampuni hiyo Thomas Jeru anasema badala ya kutumia mbinu za jadi za makampuni ya bima, Pula inatumia teknolojia ya kisasa kutekeleza majukumu kama vile kupata data ya mashamba yanayofanana kwa rutuba na hivyo kupunguza kwa kiasi kikubwa gharama ya bima hiyo. Na anatumai kwamba watafikia lengo lao la wakulima milioni 30 ndani ya kipindi cha miaka 2 hadi 3 ijayo. Kutoka meza ya teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.